Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
It's all about JP 2025 baby, na hapa nimeanza na mama wazaa vyema hawa, ambapo hapa ni mama yake Priscilla na mama yake Jux wakicheza kidogo kwa furaha na upendo kwenye sherehe hii hapa ya mwisho, wenyewe wanaita grand finale ya JP 2025. So kama ambavyo unaona hapa wakirusakata rumba kwa furaha kabisa na watu wakiwa wanawatazama mama wazaa chema hawa hapa ambao wametuleta usiku huu hapa kwenye JP 2025. Na huyu hapa ni Rosei Manfere akiwakilisha wale warembo wengi ambao wamependeza hapa kwenye usiku huu, lakini yeye akiwa ni host wa red carpet amependeza mno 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 na hii stylish design dress kutoka kwa Anna Collection. So hapa naendelea kukuletea wote ambao wamependeza, na hii ni part 3. Kwa wewe ambaye hujaona part 1, part 2, urudi kwenye video zangu utaona warembo wengine walimbwende ambao wamependeza. So huyo ni Rosei Manfere, lakini pia hapa tunaye MC wa shughuli hii usiku huu tukiwa na MC Lina, lakini pia akiwepo MC Garabi, lakini pia akiwepo MC huyu hapa kutoka Nigeria. MC Lina ni huyo mwenye black dress yenye gold, na MC wa kike kutoka Nigeria ni huyo mwenye gold na gold. So mrembo ni mwingine ni Posh, Posh Queen wa kuitwa Posh Baby. Posh amependeza sana sana sana, funika kabisa, kiboko kabisa kutoka hapa ndani ya JP 2025. Umependeza mrembo, wewe ni mzuri wa kuvutia, shape shepuni. So amependeza sana jamani. Huyu ni wa kuitwa Posh Queen na akiwakilisha na uposhi wake hapo kwenye JP 2025. So endelea kukaa na mimi ni kuonyeshe warembwende wote ambao wamehudhuria kwenye JP 2025. Huyu ni Zaina akiwa na gauni ya Mahomet Patron akiwa akienda kusherekea JP 2025. Yes, amependeza mno mno kama unavyomuona, short dress fulani hivi amazing, ambapo akienda kushuhudia JP 2025. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment na ubaki hapa kwenye channel yako namba 1 ya Foevah Dee Channel, ambapo naendelea kukuletea walimbwende wengine wengi ambao wamebaruza usiku huu hapa. So mwingine ni huyu hapa ambaye amekuja na silver gold, yani amependeza kwelikweli na hiyo kabashingo fulani hivi amazing, ambapo unaiona akienda kuwakilisha kwenye JP 2025. Walembo walimbwende wa Tanzania wamejitoa kwelikweli kwenye hii hapa siku ya JP 2025. Mibaruzo ya kwenda na watu wamenyoosha kwelikweli, wameshikilia bomba vizuri sana na wakiwanyoosha wakwe zetu wa huko Nigeria. So wewe hapo cha msingi ni kuniambia kwenye comment nani umependa gauni yake hapa kwenye hii listi ya wana JP 2025. So haya, tunaendelea hapa, tunaona Vikenzo wakiwepo kwenye JP 2025 na black outfit ndizo ambazo wamechagua rangi za black kupendeza na kuonyesha umashuhuri na umaridadi wao hapa kwenye JP 2025 wakihudhuria harusi ya rafiki yao kipenzi ambapo iko unafanyika leo grand finale hapa The Superdome Masaki, Dar es Salaam. So very amazing. Lakini pia tunaye Muke Barnaba ambaye huyu ni wa kuitwa Raya the Boss Lady akipigilia goldish fulani vya amazing akielekea kwenye JP 2025. Hakutaka mbwembwe nyingi, yeye amevaa zake short dress fulani hivi ambayo ikienda kuwakilisha kwenye JP 2025. Mambo ni moto kama ambavyo unaona, mambo ni mazuri na watu wamejipanga kwelikweli kuelekea kwenye JP 2025. So naendelea kukuletea mlimbwende mwingine, huyu hapa, huyu wa kuitwa Irene Paul, lakini sasa hivi amekuja na gold dress nyingine kabisa. Mwanzo alivaa black yenye mchanganyiko kidogo gold, lakini nao amevaa completely goldish. So very amazing. Huyu hapo wa kuitwa Irene Paul akiwa ndani ya ukumbi tayari kwenye JP 2025.
Safi sana. Haya, Aunty Ezekiel huyu hapo kwenye black dress ambayo ameichanganyisha na mambo kama ya white chini hivi, off white fulani hivi, amazing, ambapo hii yote ni heka heka za JP 2025. Umependeza sana Aunty Ezekiel ukiwa na accessories za silver ambazo zimenogesha muonekano wako huu hapa kwenye JP 2025 hapo Superdome Masaki, Tanzania, Dar es Salaam. Haya sasa, baada ya kumwangalia Aunty Ezekiel, nao tuna mlembwende wa kuitwa Rushaina ambayo na yeye alienda kwenye JP 2025 akiwa na gari imeandikwa Rushaina, makeke kwelikweli, lakini yeye akivaa red. So outfit ilikuwa inatakiwa iwe black au gold, lakini yeye amevaa red. Sasa hii imekuwaje, imekaaje? Lakini akiwakilisha kichwani na blonde hair ambazo hizo zinaweza zikahesabika kama gold hair. So very amazing. Haya baba, umependeza mama Rushaina. Hii outfit ni nzuri, lakini ingekuwa kwenye gold ingekuwa nzuri zaidi. So haya, tunaye mama la mama la Matalea, mama wa vipaji huyu hapa, akizingatia mshono na umbo ndio kitu ambacho amekiweka kwa umakini kabisa, akiwa na black ambayo ikiwa na accessories za gold. Safi sana, umependeza mama la mama la Mata Lea. Lakini pia tunaye wa kuitwa Neipo. Huyu ni mwandishi wa habari kutoka Clouds na alisafiri na timu nzima ya Clouds kwenda Nigeria na walimsema outfit yake, lakini leo amewakilisha vizuri sana akiwa na black and gold kwenye JP 2025 ya Dar es Salaam. Very amazing, stylish fulani hivi. Haya sasa, hayo mambo, lakini wewe jukumu lako ni kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment nani ambaye amekukosha usiku wa leo. Je, ni Fina ambaye ndio huyu hapa ameingia na kivazi chake simple lakini classic. Huyu ni wa kuitwa Fina kwenye JP 2025. Lakini pia tunaye mwanadada mwingine ambaye huyu ni boss wa event planning ambaye anaitwa event planner, ambaye yeye ameshonewa gauni hii hapa na designer fulani hivi, nafikiri ni Elisha the Red Label au Mahomes kama sijakosea. So very amazing, lakini gauni yake nzuri mno mno, ambapo ameenda kuwakilisha kwenye JP 2025. So nikwambie tu kwamba warembo wamejipanga, nafikiri na wewe umejionea, na kama bado hujaona video zingine ambazo warembo wengine wengi wapo, urudi kwenye video ya pili na ya kwanza. So huyo ni Nicole, amependeza sana. Haya, asante na endelea kufuatilia